Flabbergasted. I'm confused. I don't know what to say. I don't know what to do. I don't know what to see. Why am I saying this? Mama Derrick and Baba Derrick. My big question, which I want to question myself, and you people, I need an answer. When Mama Derrick got married by Baba Derrick, kwani ni nini hii? Alifichwa sana. Unakaa na mtu 20 years na hujui kazi anafanya, hujui kama yeye ni Illuminati ama yeye anafanya business mbaya, huwezi jua. Kuna zingine lazima ujue, hata kama ni nani. 20 years is not a joke. You stay with someone 20 years, then unasema you don't know the kind of work or the kind of job he was doing. That I need to question myself. You also can question yourself. Even though kata kama hakuwa anajua, lakini alijua. Juu alijua. Yes, alijua. Kwa sababu gani? Mimi najua alijua anafanya that monkey business, that businesses. But alikataa kuungana na yeye. Alijua anafanya monkey business, bad businesses, but alikataa kuungana na yeye. Saa hii nimeona Baba Derrick bado anafuatafuata Mama Derrick. Where is Mwalimu? Na je, who brought him in that church? I know very well that even huyu Mama Derrick huyu alikuwa na mali zake zingine. Even though Baba Derrick alikuwa na mali zaidi, lakini I don't know. Hata kama Mama Derrick pia alikuwa na mali, hizi mali alitoa wapi? Si alitoka Baba Derrick. Na which business did Baba Derrick was doing? Alikuwa anafanya that guy, that man was Illuminati. That's the reality. Na sasa swali langu ni, na Mama Derrick ye alipata hizi pesa wapi? Business gani na alianza business gani alifanya? Na who supported her? Si ni Baba Derrick. So inamaanisha hizi pesa zote zilikuwa za shetani. Hata kama ako na pesa sahi, ako na pesa sahi, zilikuwa za shetani. Na kitu what make me worry is, how did Baba Derrick manage? Anaenda kwa kanisa, kanisa ya Mungu, anasimama mbele ya bibi yake, anamkomesha hapo in front of pastors and in front of audience. That's a very bad habit. It's a very bad picture, and it's a very bad decision. You people, najua huyu jamaa alikuwa na risasi hapo. Mungeleta nyef nyef, najua angetoa risasi hapo. I would like to advise Mama Derrick. Baba Derrick anaweza badilika, but I'm not telling you to go back to him. Stay alone and stay away. Huyo jamaa atakupiga risasi. You don't know kwa nini anakutaka. I didn't follow up the girl who was kidnapped, but I know with time I'll go through those videos, Jay's videos, and I think hata nitampigia Jay nimuulize kama yule mama, yule msichana alipatikana au la. I still don't know where huyu jamaa huyu DCI yuko, but najua tutaangalia. Okay. Sasa hapa mambo imechemuka. Mambo imefanya nini? Imechemuka. How comes and why do you think Baba Derrick ameenda pale kanisani kustopisha Mama Derrick, kama manake Mama Derrick ndiye alikuwa anahubiri? So nadhani amevurutwa na shetani, amepata clue huyu mama, huyu bibi yangu ako kanisani. That's what I know. That's what happened, something like that. So hakuna siku shetani atashinda Mungu. Hiyo Real, these are right, live and direct. There's no day devil will defeat Jesus, will defeat God. So I'm just advising Mama Derrick, let her just continue praying so hard, kila kitu kitakuwa sawa. Another topic, Mr. Kito. Kito. That's another analysis I'm going to talk about. Otherwise, subscribe, like, and share.